Nature ya msanii yoyote ni kuonyesha kazi yake, ni kuimba kazi nzuri, aende kwenye redio aitangaze, atengeneze CD cover nzuri, atengeneze poster nzuri, aende kwenye party ya pose, umeelewa eh?
Okay. Yeah. Okay. Mm. Mm.
Apige picha Snapchat. Ndio mazingira ya sasa hivi yanavyosema. Kwa hiyo tusisahau kuwa tumemkubali kwa yeye kujiexpose mbele yetu sisi kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, hizi social media kwa kifupi, unaelewa?
Tunaenda kiteknolojia zaidi. Yeah. Okay.
Anatengeneza cover nzuri ya CD, anatengeneza video nzuri. Ile yote ni kujiweka mbele ya macho
Yeah. Ya Watanzania ama ya watu wengi.
ya watu wengi wanaomzunguka au wanaoweza kumfikia.
Okay. Yeah. Okay.
Eh? Ukianza kumlaumu Linah leo kujiexpose ujauzito wakati wazungu kibao wanafanya huko na wanatufikia sisi, tumewekwa kwenye hiyo platform sasa hivi.
Mm. Mm. Aya, kina Kim Kardashian huko nini? Yeah.
Ukishakuwa ndani ya platform ya Instagram unaweza ukamkuta Naomi Campbell, unaweza ukamkuta Paris Hilton, tena wengine wanafanya vitu vingine vya ajabu ajabu, sijui mambo ya binge drinking, unaelewa
Yeah. Mm. Yeah, sure.
Beyonce hao.
eh? Wakina Beyonce. Leo Beyonce hawamsemi,
Mm.
Nimeona zile.
wanataka wamseme Linah. Sitetei kuwa Linah aende tofauti na maadili, lakini angalau hayuko kwenye utupu.
Mm. Okay.
Umeelewa eh?
Yeah.
Ni nani ambaye hajawahi kumuona mtu mjamzito, mwanamama mjamzito?
Wengi.
Leo tunaona wakina Kardashian huko tena wanapiga za hatari kabisa, tusemi lolote, unaanza kuja kusema, unakuja kumsema Linah, wakati nature ya biashara yake lazima expose.
Mm, mm. Yeah. Eh. Nakumbuka hata Zari kuna picha fulani hivi alikupigaga akionekana ile, unakumbuka eh?
Yeah. Ndo walikuwa na compare naye sasa, walikuwa na compare Linah na Zari.
Na Zari pia watu kaza.
Na kibongobongo naweza nikasema mtu ambaye alianzisha hiyo ni Hamisa Mobetto.
Mm. Okay.
Ndo nilianza kuona picha zake ambazo amepiga mjamzito na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na ukiangalia nature, tunasema hivyo hivyo, nature ya Hamisa Mobetto ni modo.
Yeah. Yeah. Sure.
Hawa watu Zari ndio sasa hivi ni mama mlezi, mama mke wa mtu, lakini pamoja na kufanya biashara, Zari ni business woman.
Yeah. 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 Yeah.
Ni msanii, unajua anaimba, unajua nyimbo ya Zari?
Yeah.
Umesha kusikia nyimbo zake?
Kuna nyumba moja niliona video ya Zari.
Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye angekuwa Linah ni mwalimu wa primary school au nini, tungesema kidogo sasa anaondoka nje na circles zake.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini msanii ambaye kila siku nature yake ni kutuonyesha sisi nini anachokifanya, hata akialikwa kwenye special appearance, akienda kwenye party, hata kama aimbi, lazima tutaona post zake kwa sisi tunao follow, si ndio?
Okay. Okay. Yeah. Mm. Mm. Ah, okay. Vizuri.
Lakini I still respect opinions za huyo nani sijui aliyesema kutoka nani. Hiyo ni opinion yake, tunaiheshimu, lakini bado hatuwezi kusema tumfungie milango kwa mazingira.
Yeah. Mhm.
Sasa time have changed, my friend.
Yeah, kweli.
Mazingira yamebadilika sana.
Tofauti na zamani ambavyo ilikuwa, ya kweli. Umeona eh?